Kuna comment zinatolewa kwa baadhi ya wasanii kama Baba Levo. Baba Levo huwa anazungumza kwamba sasa hivi Paula ni mkubwa, anatakiwa aolewe, kwa hiyo Rayvanny ni mtu ambaye ni sahihi kwake. Unahisi kwamba haya Baba Levo ambayo anazungumzaga pia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye interviews ambazo anazungumza, unahisi ni muda sahihi wa Paula kuolewa?
No, siwezi nikasema ni muda sahihi, ila mimi nachotaka kwake yeye mwanae afikie umri ule alafu amuozeshe. Tuone kama itamuingia akilini, itakuwa ni jambo zuri. Kwa wazazi wake kama wakiona ni jambo sahihi kwa Paula kuolewa sasa hivi, it's okay. Wamuozeshe, si wa kwao. Kama ameshavuka miaka 18 ni sawa, umenielewa? Lakini hivi inavyoendelea kwamba kila mtoto anamuongelea Paula, kila mtoto anamuongelea Paula, ili jambo linamuumiza zaidi Masanja, baba wa Paula. Mama hawezi kuumia kwa sababu kishazoea maisha yake ni ya mtandaoni, ni maisha ya kike. Je, yule baba ambaye hajazoea yale mazingira na tayari ya Majani, yes Majani, sorry.
Baba Paula ni Majani.
Yeye ndo anayeingia kwenye wakati mgumu sasa hivi. Hajazoea yale mazingira na kutegemea mtoto wake pengine alitaka akue kwenye mazingira fulani. Nitaka mwanangu akue hivi. Sasa hivi kile kitu hakipo. Unafikiri anakuwa kwenye mazingira gani? Anaumia baba. Kwa hiyo sisi kama wazazi wa mama, tutengeneze wamama wazuri wanaokuja. Kwa sababu unapomkuza vizuri mtoto wako leo, unamkuza mama mwema hapo baadaye. Umenielewa? Kajala sasa nini, Paula sasa hivi akiolewa, hana elimu ya ndoa. Hana. Ndio ile unasikia kaolewa baada ya mwaka kaachika. Ni nini? Unaona kusema tayari ana ndoa 5, akifikisha miaka 30 ana ndoa 5, 10. Kitu ambacho sio kizuri. Atulie, umri wake ukifika ataolewa. Wakati ukifika, wacha wakati uongee. Kwani unatanguliza watoto mbele? Acha muda useme kwamba yes, muda wangu wa kutrend umefika, una trend. Hata mimi nilianza na umbea, nikaacha wakati uongee ambao nitakuja kusaidia jamii. Muda wangu umefika, nimesaidia jamii. Umenielewa? Lakini nimetokea kwenye umbea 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 umbea, na yeye asome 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 asome, muda wa kutrend ukifika akatrend. Over.
Ulipata nafasi ya kuisikiza nyimbo ya Harmonize. Harmonize alizungumza vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Harmonize kwenye ile nyimbo pale ambapo alisema kwamba mapenzi yake ya dhati yalikuwa ni kwa Kajala. Alifikia pahala kwamba aliacha vile viadezo ambavyo alikuwa anapewa na Sara, akaamua kuelekea mapenzi yake kwa Kajala. Hii unaiangaliaje kama katibu wa Mbeya?
Sasa haya ni mapenzi tena hayaongelewi. Hey, ni moyo wake, mapenzi hayasemewi kwa kweli. Kama alikuwa na mapenzi ya kweli na ya dhati. Sasa hapa najiuliza, haya mapenzi ya dhati na mtoto tena? Ndio ile changamoto linapokuja, eh? Kama wanachomtuhumu ni kweli, haya mapenzi ya dhati yalikujaje? Eh? Ina maana hakumpenda kama anachosema ni kweli, hakumpenda ndio maana bado alikuwa na tamaa. Ukipenda unakita, usogei huku wala huku, pale pale. Ukishachoka ndo unasogea sasa kwenda sehemu nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo kama yeye aliongea kwamba alikuwa na mapenzi ya kweli, alafu anashutumiwa na tuhuma hizi, mimi nasema hayakuwa ya kweli.
Okay.
Lakini kama shutuma sio za kweli, mimi nasema yalikuwa ya kweli.
Kwa hiyo pale Sara alikuwa mpendi, si ndio?
Nani?
Harmonize.
Huwezi jua kama mwenyewe ashasema mapenzi yake alikuwa kwa Kajala au Sara, anaingiaje tena? Basi hakumpenda, alikuwa na sababu zake za kuwa naye. Unajua moyo una mambo mengi, moyo unaficha. Mimi naweza kusema yes, mimi leo nataka niwe na Roja kwa sababu Roja ni mwandishi wa habari, atanioja asubuhi, mchana na jioni. Na nikakwambia bibi, I love you so much. Niacheni.
Katibu, wewe ukiambiwa sasa hivi umshauri Harmonize nini afanye pengine kwenye haya sekeseke yanayoendelea, unaweza kuwa na ushauri gani?
Mimi nachomshauri akae kimya, yanaendelea hayanyamazie. Akijisikia kuomba msamaha kama ameshutumiwa kweli, aombe msamaha. Kama shutuma ni za kweli, aombe msamaha. Kama sio za kweli, akae kimya, afanye mziki. Na Rayvanny kosa alolifanya, kama yeye kweli ndo aloachia, amuombe radhi mwenzie, afanye mziki. Sisi tunataka tuone mpambano wa mziki. Kila mtu apige mziki tuone yeye kweli leo Hamo kaimba, leo Rayvanny kaimba, sio kutuonyeshea mambo ambayo yatatupofua macho, yatatunyonga, yatatukaba, hatuyataki haya.
Katibu, watu wanasema kwamba timu nzima ya WCB sasa hivi inamwataki Harmonize, yani wakina Baba Levo, wakina Rayvanny, wakina nani, yani kama timu nzima inamwataki Harmonize. Harmonize ni jeshi la mtu mmoja, ingawa pia Ibra ameingilia kati. Huoni kwamba kama Harmonize wanamuonea WCB?
Sasa mimi siyajui, sijayaona, na kwa sababu nilikuwa busy na ujenzi wa taifa. Sijaona hata kimoja. Na kama wanamwataki waache, Kama hawamwataki waanze.
Katibu, tumefika hapa Dumila na zoezi la leo ambalo lilikuwa linafanyika ni kuhusiana na kumkabidhi Mama Jackson nyumba yake ambayo pia kwa nguvu zako na followers wako mmelitimiza siku ya leo. Tuambie kuhusiana na safari nzima mpaka leo zoezi limekamilika, ilikuwaje? Changamoto ni zipi?
Nilitafakari mateso anayopitia mtoto kwanza. Anapitia mateso. Yaani ukimtizama pale kwenye tumbo lake unagundua mtoto yupo kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo kile ndo cha kwanza ambacho nilikitafakari. Nikawaza hana sehemu ya kuishi. Alipokuwa anaishi amepigiwa simu aondoke. Wakati anapigiwa simu yuko Dar kwenye matibabu. Nikawaza mtoto anaenda tena kuishi wapi? Hapa anashafukuzwa nyumbani kwangu pale na wagonjwa. Wengi wanajua wanaonifuatilia. Kuna wagonjwa pale ambao nawatoa mikoani, sina uwezo wa kuwapangia nyumba. Kwa hiyo ni lazima nikae nao pale nyumbani. Nikimtoa Mama Jackson pale anaenda kukaa wapi? Kwa hiyo ikanisukuma kuwaomba Watanzania wanisaidie tumjengee Jackson. Yes.
Changamoto ni zipi hasa ambazo unakutana nazo wakati unakusanya ile michango kwa ajili ya kuleta tofali huku, kuchukua simenti na kuzileta huku, na hivi vyote hivi ambavyo tumekamilisha hivi vilikuwa vinachukuliwa Morogoro, Dar es Salaam na kuletwa huku Dumila au ilikuwaje?
Changamoto nyingi sana sana sana. Kwanza kuna changamoto za maneno ya kunivunja moyo kwenye mitandao kwamba huwezi. Mwingine anakuambia mimi mwenyewe sina nyumba najenga kama nani. Umenielewa? Ila mimi nikawa nasimama nawaambia Mungu wetu hajalala. Mimi naweza na tutafanya. Kwa hiyo nilisimama kwenye neno naweza. Namshukuru sana Lulu Nation dada yangu. Alikuwa ananiambia kila siku unaweza, unaweza. Mwingine ninayemshukuru huyu hapa. Kipenzi changu dada.
Nani dada kabisa.
Dada yangu ambaye yes, tumezaliwa wawili kwa mama yetu ambaye ametuacha sasa hivi tumebaki hivi wawili. Alikuwa ananiambia kila siku. Naweza nikalala akalala saa 8 za usiku akanitumia message. Mdogo wangu, mimi nakuamini wewe unaweza, pambana. Acha hiki, acha hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Vitu vingine hivi mdogo wangu acha. Nguzo yangu. Huyu na mume wangu amesimama na mimi sana kwa kweli, mno. Lakini kikubwa nachomshukuru Mungu, tumetumia mwezi mmoja tu kukamilisha nyumba na kuweka furniture ndani na kukabidhi. Followers wangu wana nguvu, afu wanaweza. Yeah.
Hujaniambia kuhusiana na vifaa ulikuwa unachukua wapi, Morogoro, Dar es Salaam?
Vifaa vingine hapa Dumila ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo ilikuwa inanibidi niwashe gari kutoka Dar es Salaam nije hapa nivilete. Vingine vilikuwa vinachukuliwa hapa hapa, mwenyekiti wa hapa alikuwa ni msimamizi mzuri sana. Wa mafundi wamesaidiana wa hapa na wa Dar es Salaam kwenye kila hatua ambayo ilikuwa inaenda. Kwa hiyo nilikuwa naleta fundi kutoka Dar na fundi wa hapa wanasaidiana kujenga. Changamoto nyingine ninazokutana nazo ni kama maajali barabarani. Juzi jana nimeposti wakati nakuja kufanya usafi, tulipata ajali barabarani, gari kadumbukia kwenye mtaro. Umeona barabara za huko, gari dumbukia kwenye mtaro kule, lakini nashukuru Mungu tulitoka salama. Yes.
Followers wako wa Instagram pengine anaweza anajiuliza kichwani kwake, katibu wa Mbeya lengo lake ni nini hasa anavyofanya hivi? Labda mwingine anaweza kahisi labda katibu anataka kugombea ubunge miaka mingine, ubunge maana wiki kwa miaka mingine ijayo, ama kuna kitu ambacho labda anaweza kuwa anakihitaji. Unamwambiaje labda?
Hapana, sina malengo hayo. Labda watokee wanipe ule viti maalum, ila mimi kugombea kwa kweli bado, kwa sababu nahitaji kuigusa jamii sana. Na hii kazi inabana. Jana nimetoka hapa, nilitoka nyumbani saa 6 usiku, nikaingia hapa saa 11, nikaingia hapa nikafanya usafi, nikamaliza, nikatoka hapa saa 6, nikarudi Dar na leo niko hapa. Kwa hiyo mambo kama hayo kwenye ubunge huwezi. Useme nikae kwenye ubunge nisaidie jamii, ni uongo. Kwa hiyo inahitaji muda. Mimi nahitaji muda wa kugusa jamii zaidi.
Tukiachana na followers wako, una timu ya watu wangapi huko nyuma ambayo inakuback up labda inakusaidia kwa namna moja ama nyingine kimawazo, hata pia kwa kila ambacho pia wewe unaona kama unafeli? Kitu gani? Kuna watu wangapi?
Watu kama watu siwezi nasema ni wangapi, kikubwa nimekutajia watu ambao wako nyuma yangu, familia yangu kwa ujumla, mume wangu, dada yangu, kuna followers wangu wa Instagram wananifuata DM, wengine wananipigia simu. Kuna baadhi ya wasanii pia naogopa kuwataja, ila mimi naomba nimtaje mmoja, Riyama, nitamtaja popote. Huyu dada ana moyo sana. Yaani post akikuta yeye anaanza kuiweka kabla hujamwambia dada weka. Namtaja bila uoga kabisa. Riyama nisamee, mimi nakutaja. Kuna Lulu Nation popote namtaja, wananisupport sana. Yaani ukiacha familia yangu kuna vichwa ambavyo vinanisupport. Wengine wanaogopa nisiwataje, ila ningewataja. Wapo wasanii wengine wawili.
Sawa, pengine followers wako wa Instagram anatamani kuwa moja kati ya timu yako. Ana Anafanyaje? Anaweza kawa ni mmoja kati ya timu yako namna gani? Kwa maana kwamba unasema watu wengi sana wanaku-DM, wanakupongeza. Kuna mwingine anatamani awe ni mmoja kati ya watu ambao pia wanasaidia, anafanyaje?
Wapo wengine ambao wanakujaga nao huku. Kuna baadhi ya dada, kuna mmoja yuko Sumbawanga, anatoka Sumbawanga ananifuata nilipo, tunafanya naye kazi. Kuna wengine wako Dar es Salaam. Wapo ambao wana moyo, wananiambia dada, mimi nataka nikusaidie, njoo, tunasaidiana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.